Na Rick Ross ambayo ni ngoma tayari iko fresh, so inatarajiwa kuwepo kwenye album ama itakuwa ni solo project, mimi na wewe hatufahamu. Kwa hiyo taarifa nyingi sana ambazo zinamhusu Harmonize amekuwa akishare kupitia mitandao yake ya kijamii hususan pale Instagram, kwenye Insta story pia ameandika mambo mengi sana ambayo tutakusogezea hapa. So inaonekana ni kwamba ni kama amefanya kulipiza kisasi hivi kwa Diamondplatnumz akiwa ni hasimu wake mkubwa ambaye ametajwa kwa muda mrefu sana, miongoni mwa washikaji ambao walikuwa kwenye record label pamoja, kwa maana ya kwamba Harmonize alikuwa chini ya record label ya Diamond, lakini baadaye akatoka akaanzisha record label yake, na akiwa kwenye record label yake amefanikiwa kufanya international collabos, collabo ya kutosha, kwa maana kwamba ukiachana na zile za Nigeria, watu kama kina Skales na nini, basi amefanya collabo ya moja kutoka pande za Marekani na Bobby Shmurda. Ngoma inaitwa I Made It ambayo ilifanya poa sana, akishirikishwa pia BN Soul kutokea pande.